Mapacha mnaitwa. Leo bosi anawaita wote muende. Mna msala kwa sababu mmefanya nini? Mtajijua. Hii mwenzangu, mbona leo tunaitwa wote? Tumefanya nini tena? Yaani nakwambia huyu bosi naye.
Punguza pressure Dakurwa. Huyu hawezi akatusumbua akili. Tukifika pale kama kawaida. Mi ndo Kurwa, wewe ndo Doto. Atajua mwenyewe. Kuna kitu anataka agundue lakini hawezi akagundua. Atajua mwenyewe. Hebu tuende kwanza.
Halo jamani. Kuzaliwa mapacha raha. Sijui ingekuwaje jamani kama ningezaliwa peke yangu. Mimi ndo maana nakupenda pacha yangu Doto. We Kurwa naye kujishaua, jishaue nawe. Ungekuwa wewe ungemwachia mwenzio mwanaume. Mimi nakuangalia tu Kurwa. Kwa hiyo roho yako Doto angekuwa amempenda mwanaume ungemwachia wewe. Mimi nakujua Kurwa wewe, sema tu ukweli. Achaga umbea na wewe. Fanya yanaye kuhusu. Mambo ya matini utayaweza wewe. Sisi mapacha hayakuhusu dada. Fata mambo yako upo. Doto, twende zetu mwaya, achana na huyu mweu.
Tumeitikia wito bosi.
Oh, karibuni sana. Bwana, nilichoitia hapa ni mapacha, mapacha warembo warembo. Leo nataka niwatoe lunch mwenyewe wawili na mimi. Mmenielewa? Asante bosi. Kurwa, mbona umekaa kimya? Au haujakubali wito wangu? Hapana bosi, nimekubali, tutatoka. Hamna shida. Sawa basi, kaendeleeni na majukumu yenu. Ngoja niwaze kwa sauti. Hivi Doto, hivi Doto nikuulize tu swali moja. Samahani lakini kama nitakuwa nimekukwaza. Hivi huyu kaka ukumpenda kabisa, huyu kaka meneja? Yaani ukumpenda hata kidogo jamani. Kaka ana sifa zote za kuitwa mwanaume. Kaka amepanda hewani. Kaka ana hela. Kaka ana maisha. Yaani kaka ni vile vitu kabisa ambavyo vinapendwa na watu wengi. Wewe unasema tu hujampenda. Kwa nini?
Ila kuna watu wanafiki jamani. Ukisikia unafiki ndo huu. Wewe kila siku upo na Kurwa, eh? Unamhamasisha. Oh. Leo hii unakuja unamgeuka unaniuliza maswali kama haya. Wewe unataka nikujibu nini? Kwamba ninampenda nikaamua kumwachia ndugu yangu au? Yote ni majibu.
Bwana na wewe hautaniwi. Unajua mimi nilikuwa tunawaza kwa sauti, Yaani nilikuwa nawaza, yani unajua mimi mwenyewe kaka namtamani. Sasa nashindwa kuelewa. Yaani wewe kweli umemkataaje? Yaani umewezaje? Jamani, Doto jamani. Wala shoga yangu, usije ukanisnitch bure kwa shoga yangu Kurwa. Nilikuwa nawaza tu kwa sauti. Kwa hiyo yani usichukulie serious kiivo.
Mimi mwenyewe nilikuwa tunawaza kwa sauti. Hakuna cha ziada.
Kingine shoga yangu, mlivyoenda huko ndani mmeambiwaje kwanza? Maana mmetoka na furaha.
Muulize Kurwa, si rafiki yako, atakwambia.
Doto, leo na majibu. Yaani kama vile naongea na Kurwa, kumbe naongea na wewe. Kuna nini jamani? Mimi sikuelewi kabisa leo. Unanitia wasiwasi sana. Ila nakuomba nikwambie. Niliyokuambia naomba ishia hapa Kurwa asijue atanitoa koromeo. Wewe Kurwa. Namuogopa sana. Mpenzi jamani. Kwani umetualika wote, eh? Ungenialika tu mimi mwenyewe niwe na muda na wewe. Sasa umemwalika pacha yangu hapa, atajisikia vibaya. Kurwa atajisikia vibaya mpenzi. Si unajua yuko mwenyewe. Eh? Ndio hivyo.
Doto, usijali. Hakuna jambo lolote litakalotokea kuashiria kwamba sisi ni wapenzi. Nimewalika tu kwa nia njema. Baadaye utapata muda faragha kukaa mimi na wewe tu. Nimekualika na pacha yako, ila sijisikie vibaya, hakuna cha ziada.
Sawa dia. Basi tukakae pale.
Ila Doto mimi nayataka. Ona huyu kaka jamani, anaonekana na mapenzi ya kweli kabisa. Ona anapomtreat dada yangu. Ni kweli moyo wangu hauna chembechembe za mapenzi kabisa juu ya huyu kaka. Mbona kama nahisi kitu kwa mbali au ni wivu? Jamani. Nisiwe na mimi nampenda huyu kaka, sijui itakuwaje. Nyie.
Mpenzi, naona kama ndugu yako amekaa sana mpweke kule. Au mwite aje hapa ajumuike na sisi.
Mbona nishamtumia message? Nishamtumia message kitambo, kasema yupo tu sawa kukaa pale. Hana shida. Hana shida, nimuelewa.
Dada jamani, nakuita kwanza mlangoni, kumbe tu upo ndani umetulia uniitiki jamani.
Ehe, chamadeko wewe unasemaje? Yaani nakwambia Doto wewe kutwa kudeka. Unapenda kudeka mdogo wangu. Mimi nilikuwa nakusikia sema bado nilikuwa naoga, nikashindwa kutoka bafuni. Ehe, mbona leo kulikoni? Moja kwa moja hadi chumbani kwangu, na sio kawaida yako, hata kubadilisha nguo hujabadilisha. Una shida yoyote ile Doto au?
Yaani dada, ni kweli kabisa umepatia. Yaani dada wewe acha tu. Na mawazo. Sijui hata nikwambieje utanielewa. Yaani na shida. Ila sina mtu mwingine yeyote kumwambia zaidi yako dada, si unanijua? Na nikikwambia shida yangu, sitaki mtu yeyote yule ajue. Iwe siri yako. Hata Kurwa asijue dada.
Mdogo wangu, mbona kama unanitisha? Kuna shida gani? Shida gani kubwa hiyo? Umekumbwa na nini? Unajua sikuelewi Doto.
Dada bwana, shida yenyewe ni yani, ni dada hata sijui nikwambieje. Mi dada waga sipendi kusema vitu vyangu, lakini hili yani limenikaba kabisa. Yani dada, Shida dada inayonisumbua mimi ni mapenzi.
Ila Doto mdogo wangu jamani, una vituko. Ehe, mapenzi tena amefanyeje? Umri huo unasumbuliwa na mapenzi wewe? Najua mdogo wangu una tabia ya kurukaruka na wanaume. Zaidi ya yule bwanako yule wa gereji ndo unayemjua, ehe. Ndo anayekusumbua au kitu gani? Unajua sikuelewi.
Dada bwana, usicheke. Yani hichi kitu kwa kweli. Bwana dada, mimi bwana nilitokea kupendwa. Kuna manager alikuja pale mpya akatokea kunipenda mimi. Yani akanipenda akanielewa kabisa. Sema mimi yani wakati namwangalia mara ya kwanza nikakaa sikumpenda hivi. Umeona? Na ukizingatia na mpenzi wangu. Yaani yule kaka akaniambia kabisa kule ananipenda mimi, sikumpa jibu la kueleweka kwa kweli. Kumbe yule kaka Kurwa naye amempenda, umeona? Kurwa akaja akaniomba kwamba yeye ndo ajifanye kwamba ndo mimi, kwa kule kaka ananielewa mimi, basi Kurwa ajifanye kwamba yeye ndo mimi. Atoke na yule kaka bila kujua kwamba anatoka na Kurwa. Mimi tena kwa kuwa yani nikawa bado sijafikiria vizuri, nikaa yani sieleweki eleweki, nikamwambia sawa. Kwa hiyo hivi ninavyokuambia ofisini, yani Kurwa anajiita Doto na mimi ndo Kurwa.
Ha? Nyie watoto nyie, mna hatari. Mmeanza lini michezo hiyo? Yaani nyie watoto, unajua mnanishangaza. Doto, mimi siku hizi nakuona una akili, umetulia. Yaani wewe kweli ndo kufanya ujinga huo? Kwani mnamfanyia kaka tu ujinga huo jamani? Wewe.
Dada tulia sasa, ndo maana nikaja nikakwambia wewe, mimi najua ndo msiri wangu. Sasa huwezi amini dada. Sasa hivi Kurwa na ule kaka ni wapenzi, yani mapenzi nakwambia dada, mapenzi moto moto.
Sasa dada, nakwambia yule kaka leo katutoa lunch. Tumeenda pale tunapata nini, tunakula kula. Ay, yani nakwambia alivyokuwa anaonyeshana mahaba. He, mimi saa ngapi tena huku nikaanza yani kama naona kama namuonea tena wivu yule kaka, yani nasema kwa nini asingekuwa tu na mimi? Yani kaka kama dada hivi, nataka nikuulize, hayo ni mapenzi kweli dada? Au mara nikwambia nimejisikia kabisa vibaya, yani nikaona wivu kabisa, yani nikatamani mimi sasa ndo bora tu ningemkubalia kuanzia mwanzo, eh? Na Doto na ex Doto na Kurwa naye ndo anampenda. Sijui nitafanyaje dada yangu jamani, yaani nahisi kama yule kaka nishaanza kumpenda.
Mdogo wangu, sikia nikwambie. Nikwambie tu ukweli. Yaani umekosea sana, sana. Sana. Hicho kitendo mlichokifanya mmekosea sana. Kwanza kabisa mnamkosea yule kaka. Eh? Yule kaka alikupenda wewe, wewe ukaenda ukampa ndugu yako. Kisa tu mnafanana. Wewe unafikiri yule kaka akijua itakuwaje? Doto. Kitu kingine mdogo wangu, yani hayo ni mapenzi. Yani inaonekana kabisa wewe yule kaka unampenda. Yani hapo he. Yani ukishaanza kumwona tu mtu wivu, tayari yule kaka una mapenzi naye. Yani hapo kaka unampenda. Sijui utafanyaje. Na ndio ushamkabidhi ndugu yako Kurwa. Eh? Ongea sana Kurwa akuachie kama inawezekana.
Yaani we dada wewe, hey, unafikiri rahisi hivyo? Yaani mwenyewe mpaka kichwa kinaniuma. Hey, haiwezekani. Yaani Kurwa ndo anampenda yule kaka. Mimi sija kumuona Kurwa akiwa amependa hivyo. Unamjua kabisa Kurwa ni mtu wa mambo mengi. Kurwa anakuwa na wanaume watano, watatu, yaani wote wanawachanganya, lakini kule kaka ametulia. Sijawahi kusikia sijui sim sim tena. Sijawahi kusikia sijui ana boyfriend wapi. Yaani ametulia na anasema yani yule kaka amempenda, yaani amempenda kabisa. Na kila siku ananishukuru mimi kumwacha yule kaka. Upo? Yaani cha msingi dada hapa tunitulie. Tafadhali dada, iwe siri hii. Mtu mwingine yote yule asijue. Kikubwa mimi saizi hapa tu nijifunze. Niachane na haya kitu kinachonisumbua moyo. Najua yatapita tu haya dada. Yatapita tu.
Shauri yako mdogo wangu, lakini kumbuka moyo. Ehe. Hapana chezea moyo wewe. Yatakushinda tu hayo. Mimi siri yako naitunza kama kawaida. Nitamwambia nani? Mdogo wangu ndo shaniambia nisimwambie mtu. Najua hapa nikimwambia Kurwa, he, ugomvi ndani hapa tatosha. Ila utajua cha kufanya bwana, mimi sijui nikushaurije, wewe utaangalia mwenyewe.
Yaani dada hapa nimechoka. Nina mawazo hata kula sili. Cha msingi hapa nikaoge, niingie kitandani nilale. Labda naweza nikamsahau huyu kaka. Haya mwaya, pole kwa kukusumbua. Baadaye.